Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Habari niko na info ambayo inakwenda kugusa moja kwa moja ule kutima kumoyo, ambako tunamwagilia moyo wako na habari ambayo inaweza kutokea hapa Nyundo TV. Unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe na kulike pamoja na kucomment kile ambacho utakachokuwa umesikia kwa mtazamo wako. Bana, kwa kuanza tu ni kufungulia dimba juu ya yule mwenye dimba lake hapa Tanzania, na mzungumzia mchezaji wa bilioni 1.6 ambaye anatokea Young Africans, namzungumzia Feisal Salum Abdallah Feitoto. Bana, wengi wanamuita Mwarabu ama Toto ya Pemba. Bana, mtoto wa Pemba Feitoto Feisal Salum amekumbwa na kitu gani ama ni nini ambacho kimeweza kumfikia mpaka hivi sasa ambacho kimenileta mimi Lino 169 aka Kaka Presenter nikupe habari kutokea hapa Nyundo TV. Ni juu ya kile ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni ambacho hata awali kiliweza kusadikika ila watu hawakuwa na uhakika, na si mwingine ni sisi Nyundo TV ambao tutakuletea uhakika wa moja kwa moja juu ya maswali ambayo umekuwa ukijiuliza ama pengine umekuwa ukisikia na haukupata uhakika. Ni juu ya kile ambacho mwanadada ama mwigizaji ama mwanamitindo Agnes ambaye awali alikuwa akidaiwa ama kusadikika kuonekana kwamba anahitajika na masponsa tofauti tofauti katika engo tofauti tofauti, wengine wakihitaji kumuoa, wengine wakihitaji kumtumia, na aliweza kuthibitisha hilo, ila baadaye zaidi aliweza kuweka wazi na kufunguka ya kuwa kwamba yeye anavutiwa sana na mchezaji wa Young Africans. Hapa namzungumzia Feisal Salum Feitoto Feisal Abdallah, mtoto wa Pemba, ambaye ndo alivutiwa na mwanadada huyo alivutiwa sana na Feisal Salum, na kipindi hicho siku ya Mwananchi aliweza kuahidi kwamba kama atapata nafasi basi yuko tayari kuolewa Free Boti Botenga ama free kabisa, yani bure. Yani huu ni mselele ambao Feisal Salum ameupata, yani bila kutoa mahali ya aina yoyote. Feisal Salum akabidhiwa jiko, yani amejikabidhi kwa Feisal Salum. Na badala yake ilipita miezi kadhaa ambako hatukusikia chochote ambacho kinaendelea. Stories zilikuwa kama vile baada ya siku ya Mwananchi kuonekana Agnes kuzungumza yale, Feisal hakuzungumza chochote. Tujaribu kumtafuta Feitoto na pia aligoma kuzungumzia hilo, ila hivi sasa matunda ama matokeo ya kile ambacho kimezungumzwa siku ya Mwananchi tunaanza kuyaona hivi sasa. Matunda hayo ni baada ya kumuona mwanadada Agnes akiwa ana kibendi ama wameshamjaza ama ana kitumbo ama Kiswahili fasaha ni ana mimba. Baada ya kumkuta dada Agnes ama Bi Agnes ana mimba, tuliamua kuwatafuta watu wake wa karibu ili kunyapia nyapia kupata zile za inside kabisa juu ya kile ambacho wengi tumekuwa tukiamini, je, ni yeye ambaye amesababisha yule yule mtoto wa Pemba, mzee wa mashuti ya mbali, ama ni nani huyo? Watu wake wa karibu walikuwa wanasita kuzungumza, ila tuliona moja kwa moja tuzungumze na dada mwenyewe. Tulimtafuta dada Agnes na kuweza kuzungumza naye na kuweza kutueleza, ila ambayo tumeweza kuyapata hivi sasa ni kuwa dada Agnes hivi sasa ni mjamzito, na ujauzito huo ni wa mtoto wa Pemba ambaye anapiga mashuti ya mbali. Ameweza kupiga mashuti ya moja kwa moja kwa dada Agnes ambaye huyo ni mwanamuziki na pia ni mwanabongo movie. Basi aliamua kufanya naye ama switch naye kwenye game la Bongo Flava na kuhamia moja kwa moja kwa mchezaji huyo wa Yanga na baadaye kuweza kufanya harakati zile ambazo wengi tumekuwa tukizoea baada ya kusikia yale, na hivi sasa nilikwambia hapa na huyo Agnes ana ujauzito wa ndugu yetu Feisal Toto Fei Abdallah. Ukweli ni kwamba ananukuu kwamba ukweli ni kwamba nina ujauzito na ujauzito huu mwanaume alinipatika ni Feitoto yule mchezaji wa Yanga. Akiongea hivyo ni Agnes ambaye aliweza kuthibitisha awali kuwa ana mapenzi makubwa na mchezaji wa Yanga Feisal Salum. Kumekuwa na tetesi ama kumekuwa na wimbi kubwa la sasa hivi la baadhi ya wachezaji kuwa na mahusiano na wanadada Bongo Movies pamoja na wale wa Bongo Flava. Imehama kama tulivyokuwa tumezoea awali kuwa madada wa Bongo Flava huwa wanatoka na watu wa Bongo Movie, ila sasa hivi kidogo imekuwa tofauti, na tuliweza kushuhudia hata hapa kati Stamina mkewe akihusishwa na kijana kutokea kwenye mpira wa miguu. Pia tumekuwa mchezaji mwingine akihusishwa pia kutoka na mdada wa Bongo Movie. Hivyo Tutarajie kuona matunda ya watu waigizaji pamoja na wale ambao wanaopiga mwingi. Hivyo naweza nikasema wanasoka hivi sasa wanaupiga mwingi. Bana, usahau kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV ili kuweza kupata habari za papo hapo, bila kusahau kunifollow Instagram kama Linyo169 aka Kaka Presenter, bila kusahau mtayarishaji wangu wa Nyundo TV ni Lwambo TZ. Shukran.